Mtazamaji wa Kasi Media, pembeni niko na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally, ni miongoni mwa viongozi wa klabu ya Simba ambao wamehudhuria katika mazishi ya mama mzazi wa mzee Said Muchacho. Kiongozi, kwa unaweza kumuona anajaribu kusalimiana na watu na kuweza kuzungumza na wengine kama unaweza kuona hapa. Kiongozi, pole na msiba.
Aina naam. Tumeshapoa.
Umekuja kumwaga katika mazishi ya kumsindikiza mama yetu. Upo karibu naye hapa, una lipi hasa la kumwambia mzee wetu?
Kwanza wana Simba ni familia. Chochote ambacho kinamfika mwana Simba mwenzetu maana yake kinatufika wana Simba wote popote ambapo tulipo. Kwa hiyo tunaacha kila kitu, tunakwenda kumpa faraja mwenzetu, tunakwenda kumfariji mwenzetu. Mzee Muchacho pamoja na familia yake ni wanafamilia wa Simba Sports Club. Ni Simba, ukitaja Muchacho maana yake unataja Simba Sports. Kwa hiyo hawezi kufikwa na jambo kubwa kama hili tukakaa nyumbani. Tukaona ni bora tuje kumpa support mwenzetu, tuje kumfariji mwenzetu. Penye wengi pana mengi, wanasema hivyo Waswahili. Uchungu wa kuondokewa na mama ni mkubwa sana, lakini akiona watu wake, akiona rafiki zake, akiona watu wa timu yake, anapata faraja kidogo. Mpira ni zaidi ya dakika 90 zile za uwanjani. Mpira una maisha makubwa nje ya uwanja. Maisha makubwa nje ya uwanja ndio hayo kama ambayo yametuleta hapa makaburini Kisutu kumsindikiza mama yetu, kumsindikiza mama wa familia yetu, kwa maana familia ya Muchacho. Kwa hiyo cha kusema tu ni kwamba hii ni amri ya Allah, kila mmoja ataonja mauti. Nini kinafuata baada ya kuonja mauti? Ni kumwombea dua maiti wetu na Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake huku anakoenda.
Ahmed, upo karibu na mzee wetu hapa, najua kuna vitu vingi sana unavipenda kutoka kwa mzee wetu. Ni kipi hasa ulikuwa unapenda sana ukikutana naye umwambie kwamba mzee, kwenye hii chogo unanifurahisha sana? Uko naye hapa.
Mimi napenda mapenzi yake yeye na Simba. Tangu akiwa mdogo mpaka hivi sasa amekuwa mzee. Hajawahi kutetereka, hajawahi kubadilika, hajawahi kuwa na mashaka na Simba yake. Ndio kitu pekee ambacho mimi nakipenda kutoka kwake, na ndio kitu ambacho binafsi najivunia kutoka kwake, kuwa na shabiki ambaye ameanza tangu akiwa mdogo mpaka akiwa mkubwa, level yake ya ushabiki ni ile ile. Ni kitu ambacho binafsi najivunia kutoka kwake na najifunza kutoka kwake.
Asante sana.
Asante.
Mzee, umetoka kusikiliza neno ama kupokea sifa kutoka kwa msemaji wetu. Una lipi la kumwambia kama uongozi wa Simba leo?
Natoa shukrani kwanza kwa dhati kwa klabu yangu ya Simba. Leo mnaonyesha upendo juu yangu mimi na familia yangu. Kitu kimoja kimenifanya mimi leo nisijui make furaha gani kwa nayo mimi. Na umeona na mimi wameniitika, na jana katika mchezo nilikuwepo baada ya kuletwa habari za msiba zile, Mwabada Sako kufunga lile goli na bwana kuja kumwambia, wakaniona mimi nalia na bwana vile machozi akamtoka. Ndio ukiona kwamba watu wote mpaka Asha Basha Baraka pepe analia, mwenyekiti wa Simba kanishindikiza mpaka nje, Babla naye kaja pale Mwaba leo ngio wamuona Twagen kaja, Mwakasi Mdeuji kaja, mwenyekiti kaja, yeye mwana bwana msemaji wetu naye kaja. Hii ni furaha kubwa sana. Mwana bwana, mimi sina mengi, natoa shukrani zangu nyingi sana kwa viongozi wa Simba waliokuja na baadhi ya watu wengine wakuja kumzika mamangu na baadhi ya wanachama wengine wa upande wa pili wa Yanga wa utani wamekuja wanachama wa Yanga, ndio tunazika kufa kuzikana.
Mzee wangu pole sana.
Shapoa bwana.
Haya. Tulikuwa tunatoka kuzungumza na baadhi ya watu ambao wamekuja kumsindikiza ni mzee wetu ambaye amefiwa na mama yake mzazi. Kama unaweza kuangalia hapa uongozi umekuja, na pembeni yangu hapa niko na shabiki mwingine maarufu wa klabu ya Simba. So napenda sana kumuita mzee wa pasi 500, mzee wa pasi 100 ngapi? Mzee, pole sana na msiba.
Bana, ndio hivyo, yote kwa yote. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi tuwezesha tumekutana kama hivi na mzee wetu. Yaani katika wale Simba Simba ambao mimi nakumbuka niko mtoto mdogo, sitomsahau. Yaani zamani slogan yetu ya Simba Sports ulikuwa ukisikia pe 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 kidedea, ndo hawa kina Muchacho, ndo ile slogan ile ya kidedea. Kwa kweli msiba mimi mwenyewe umeniuma sana, ujue maana mama bwana anauma sana, anauma sana. Yote kwa yote ndo mipango ya Mungu, kazi ya Mungu haina makosa. Kwa hiyo Tunamwombea mama yetu kwa alikokwenda ende salama, asiwe na wanashaka na wana Simba, tutazidi salama sana, tutafika hatua muhimu sana, Muchacho atazidi kuenjoy. Na slogan yetu kama alivyoona lile pila la jana ilikuwa pila spider, safisha pendezesha Dar es Salaam. Kwa hiyo hatuna pressure na wote wana Simba, tumefurahi, hatujafurahi vile kutokana na msiba mama yetu Mama Muchacho. Muchacho ni mtu mmoja mkubwa sana ndani ya Simba Sports. Tunaelewa, ndio maana mimi nakuwa na nafasi nasemaga Simba sio kuku na Simba nyatiwi, na kuwa na maneno mengi mengi sana kwa ajili ya mzee wangu mzee Muchacho. Zamani ilikuwa tukiwafungaga Yanga tulikuwa tunaenda Manzese, sisi tunabeba ndizi tu Swahilini kule tunaenda kula pilao. Sina mengi, yote kwa yote, inshallah Mwenyezi Mungu, kazi ya Mungu haina makosa kaka. Pamoja pamoja.
Hizo ni baadhi ya sifa za ambazo anapewa mzee wetu Said Muchacho. Na hii inaonyesha ni namna gani mzee wetu ni mtu wa tofauti sana, kutokana na kwamba amekuwa akishirikiana na watu wengi sana, hasa katika kujumuika, kukaa na watu kama alivyokuzungumza. Tumezungumza na watu wengi sana. Unaona mzee wetu anapewa sifa ambazo ukiangalia ni kweli ana deserve. Amekuwa ni mtu wa kushirikiana naye sana. Mashabiki wa Yanga wamekuja hapa, uongozi wa klabu ya Simba umekuja hapa, mashabiki wengi wa mpira wengi wamekuja hapa, na hata watu wa tofauti wa kwenye jamii nyingine wamekuja hapa ili ni kuweza tu kumsindikiza na kuweza kumuaga mama yetu ambaye ni mama mzazi wa mzee Saidi. Tutoe shukrani sana nyingi sana za dhati kwa wewe ambaye umekuwa mwanzo wa tukio hili, umekuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo ambao tunaripoti msiba huu hapa na mpaka sasa hivi tumeweza kumpumzisha mama yetu katika makaburi haya ya Kisutu. Jina langu mimi naitwa Victor Amos Madaha, nyuma ya kamera yuko anafahamika kama CJ Wizi.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.